Mange Kimambi ameamua kuipa shavu ngoma ya Harmonize. Ameshare tu kipande cha Harmonize akiwa anaimba ngoma hii na kuandika, mdogo wangu Harmonize, kazi unaiweza and I got your back. Mpaka shemu wako sasa hivi anapenda nyimbo zako, ila hapo pa kutuambia tuache umbea wiki mbili, aisee tutagombana. Aisee tunataka wajomba zako, unataka wajomba zako wakale wapi wiki mbili zote hizo? Haya jamani, kuna brand new hit in town kwa Harmonize. So hapa Mange anasema kwamba mwanaume wake ameanza kuwa shabiki wa Harmonize, anapenda nyimbo za Harmonize sasa hivi. Lakini pia alikuwa na promote hapa wimbo wake mpya Harmonize I Made It, na amemjibu kile ambacho Harmonize amekisema kwenye story iliyopita nimekuwekea hapa, akisema kwamba anataka medias ziache kuzungumza umbea walau kwa wiki mbili tu ili kupisha na kuipromote ngoma yake ili iweze kufika mbali, kwa sababu anasema malalamiko ya Grammy na nini hayapaswi kuendelea kuwepo kama media zitashindwa kuisupport kazi hii. Yeye anaamini kwamba inaweza kafika huko mbali, kuingia hata kwenye Billboard charts, kufanya maajabu pia duniani. So anataka media na watangazaji wote tuweze kumsupport kwenye hii ngoma yake mpya I Made It, ambayo amewashirikisha Bobby Shmurda pamoja na BN kutoka nchini Kenya, au sio? So ndio hivyo, ngoma kiukweli inafanya vizuri in terms of numbers, na kwenye charts mbalimbali za muziki naona sofa mambo ni mazuri, na ngoma hii ikiwa ina karibia kufikisha siku moja na masaa kadhaa tu toka iachiwe, au sio? So utaelewa kwamba hii ni ngoma ambayo kiukweli yeye mwenyewe Harmonize alionyesha ana mzuka nayo sana kiukweli kabla haijatoka, na hata Bob Shmurda naye pia ambaye ameshirikishwa humu ndani ni mtu ambaye ameonyesha support kubwa sana kwenye hii track. So na hivyo naamini ngoma hii pia ikipewa push inaweza ikafika mbali na kufanya vizuri kama ambavyo ilikuwa kwenye Single Again, iliweza kumpeleka Harmonize sehemu ambazo alikuwa hajawahi kufika before. So nafikiri pengine kama I Made It itaweza kupenya vizuri, inaweza ikampeleka kwenye maeneo mengine makubwa kabisa ambayo pengine alikuwa hajawahi kuyafikiria ama kuyatarajia. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.